Uongozi wa Simba umesema kuwa kikosi chao kitaingia uwanjani kucheza dhidi ya Wydad Casablanca kwa tahadhari kubwa ili wafanikishe malengo yao kufuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Disemba 9 mwaka huu huko nchini Morocco, ukiwa ni mchezo wa tatu wa kundi B katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba hadi hivi sasa wana pointi 2 katika kundi lao ikiwa imetoka kupata sare michezo miwili waliocheza dhidi ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Akizungumza meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kikosi chao kimeingia kambini jana Jumatatu tayari kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Ally alisema anakwenda kucheza mchezo huo kwa tahadhari kubwa kutokana na wapinzani wao Wydad Casablanca kupoteza michezo miwili mfululizo kwa kufungwa na Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas. Hivyo watakapokutana nao watacheza kufa au kupona ili wapate ushindi na watulize presha mashabiki. Na nukuu maneno yake, kikosi chetu kimerejea kambini jana kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Ni mchezo muhimu kwetu kupata ushindi. Tunafahamu Wydad Casablanca imepoteza mechi mbili za mwanzo, lakini hii haitupi nafasi ya kwenda kichwa kichwa, kwani Wydad ni sawa na mnyama mkali aliyesinzia. Huwezi jua ataamka saa ngapi na ataamkia kwa nani. Kikubwa sisi tunapaswa kujiandaa tukiamini tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu. Tukimkuta bado amelala freshi, tunapita naye, tukimkuta ameamka tunakomaa naye, alisema ofisa habari wa Simba. Pia Benchikha awafungia kazi Chama na Baleke kutokana na kushindwa kupata ushindi kwenye mechi nne za Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Nyota wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji wakiongozwa na Jean Baleke sambamba na wale wa eneo la kiungo kukiwa na Clatous Chama Saido wametakiwa kuongeza kasi. Ipo wazi kwamba kwenye mechi nne za Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2023-24 Simba haijapata ushindi, jambo linaloongeza presha kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji kukosa utulivu. Mechi mbili walizocheza nyumbani zote walishuhudia wakiambulia sare ya kufungana bao 1-1, ilikuwa dhidi ya Power Dynamos na ASEC Mimosas, huku ugenini wakitoka mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamos na 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kocha mkuu wa Simba Benchikha amesema kuwa ni muhimu wachezaji wake wote kuwa na kasi kwenye kumalizia nafasi zinazotengenezwa na kucheza soka la kuvutia. Tunajifunza kutokana na makosa. Wachezaji wanajituma kutafuta matokeo, lakini kasi inaonekana bado haijawa kubwa. Hivyo hilo tunalifanyia kazi kuona namna gani tutapata matokeo kwenye mechi zijazo, alisema Benchikha. Mchezo ujao wa Ligi ya Mabingwa Afrika kundi B, Simba itacheza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca, itakuwa Disemba 9 mwaka huu.